Yes bwana, I hope soko uko poa na unaendelea kuenjoy life. Ni time nyingine tena tunapiga story hapa kuhusiana na issue ambayo imekuwa ikizungumzwa kwenye mitandao ya kijamii kutokana na kitu ambacho amekifanya Harmonize kuonekana yuko na Feza Kessy. So kuna tetesi kama ni wana mahusiano ya kimapenzi, hata Harmonize mwenyewe amekuwa akizungumza hilo kwenye ukurasa wake wa Instagram, hasa kule Insta story kwamba yeye na Feza Kessy ni design fulani hivi kama mashabiki wanataka wawe na mahusiano. So tumekutana na Bakari hapa, moja ya watu ambao wana uelewa mkubwa sana na wana uwezo mkubwa sana kuweza kuchambua muziki. So tunapiga naye story hapa. Bakari, mambo vipi?
Bana fresh.
Good kabisa.
Ah, kwema kabisa.
Bakari, mimi sitaki nikucheleweshe sana, nataka tuanzie hapa tu. Unauzungumzieje endapo Harmonize pamoja na Feza Kessy wakawa na mahusiano? Unaweza ukalizungumza penzi lao endapo litatokea, utalizungumzia katika namna gani?
Ah, yule anaitwa Feza Kessy na then demu mkali ni mzuri, lakini shabiki wa Hamo wanauliza Hamo, wewe ni mpenzi wako huyu? Hamo wewe huyu ni demu wako? Hamo wewe huyu demu vipi? Oh, Hamo wewe huyu demu mbona tunaona unakumbatiana naye, unabusiana naye na nini? Sasa vitu kama hivyo Hamo mwenyewe anakataa, anasema mimi huyu sio mpenzi wangu, then huyu niko naye tu kwenye shughuli za hapa na pale na nini, ni collab tu katika nyimbo na store juice kati na nini, yani vitu kama hivyo hapo. Sasa sielewi kwamba je, kweli yule ni mpenzi wake au ni vipi yani, sababu anakanusha habari hiyo kwamba sio mpenzi wake.
Okay.
Sasa ni kweli Hamo anaweza kuwa na Feza Kessy asidanki naye, asimgonge? Haiwezekano, haupo, haiwezekani. Yule anagonga naye yani, yule anagonga yule.
Na Harmonize amewaambia wauni kule Insta story kwamba wauni sijala, amini kwamba sijamla huyu mwanamke.
Ah, haiwezekani. Ni kweli kwamba atakuwa ameshamla, atakuwa ameshamla kwa vyovyote vile. Hamo hawezi kukaa na demu wiki. Sawa, yule katoa naye kafanya naye collab nyimbo moja. Sawa, kweli atamwacha hivi hivi. So ukiangalia jinsi walivyokuwa bichi pale, sawa, bichi moja hivi walipokuwepo pale walikuwa amevaa kichupi kama mzungu. Feza Kessy amevaa kichupi kile na kidude fulani cha kuzuia ziwa lisitoke. Alafu asidondoke, alafu sasa uje uone kwamba ameenda naye hivi hivi.
Lisidondoke.
So ametoka naye kufanya naye kazi, amevaa nguo nini, ametulia, anapiga naye story, full stop. Hamu, yani Feza Kessy anaenda kwao, Hamu anarudi ofisini kwake au anarudi nyumbani kwake.
Haiwezekani hiyo.
Haiwezekani, haiwezekani.
Jamaa amekula pale.
Yule ni mpenzi wake kabisa.
Amekula pale jamaa.
Yani yule lazima pale akae pale zaidi ya miezi 5, 6, hata mwaka unaweza kufika.
Okay. Bakari, unauzungumzieje? Watu wamekuwa wakisema kwamba Feza Kessy ni mzuri zaidi ya Kajala. Ni kama design fulani hivi Harmonize ameamua kumkomoa Kajala, ni kwamba unaachana na demu, unatafuta demu ambaye ni piskali kuliko demu ambaye umeachana naye. Ukimwangalia Kajala pamoja na Feza Kessy, kwa mtazamo wako, yupi ambaye ni mrembo kumzidi mwenzie?
Sasa kitu kingine ambacho nachokiona kwamba ni kwamba Feza Kessy hawezi kumfikia Kajala. Feza Kessy hawezi kumfikia Kajala. Kajala ni yuko right kabisa. Kajala ni mzuri, ni mkali. Hivi ninavyokuambia. Kajala sawa ni mkubwa, lakini ameenda na uzuri wake. Ni mkubwa anakwenda na uzuri wake. Yaani Kajala ni mzuri, Feza Kessy hawezi kugusa pale.
Kwa Kajala ni kama design fulani hivi gari inakufa na chassis yake.
Yeah, of course, yani ni hivyo yani. Yaani gari inakufa na chassis yake. Yaani inakufa na inakufa na injini yake yani. Sasa Feza Kessy hawezi kumfikia Kajala. Hawezi kumfikia Kajala hata kidogo yani. Haiwezekani amfikie Kajala hata kidogo yani.
Okay. Nimepita pitia kwenye mitandao ya kijamii, nimekutana na watu ambao wanasema kwamba Harmonize haya mapenzi ambayo anaenda nayo kutoka kwa Brianna kwa Kajala, kurudi tena kwa Kajala, kuachana hadi saizi kwa Feza Kessy, ni kama anaingia mikataba na hawa wanawake. Hii unaizungumzia, je, ni kweli Harmonize anaingia mikataba na hawa wanawake kuwalipa tu hela?
Na hicho ndo anachokifanya, Hamo ndo anachokifanya. Anafanya hivyo kuingia mikataba ili mradi wapate mademu. Awakamate mademu ili akawe nao kimapenzi zaidi. Sawa? Sasa ndio maana unaona anasema kwamba mimi sio mpenzi wangu huyu. Mashabiki anawaambia hivyo, yani umma kwa ujumla anauambia hivyo. Sawa? Lakini mimi naamini Hamo hawezi kukaa na msichana, hawezi kukaa na demu, sawa, mwezi au miezi miwili au wiki mbili bila kudanki naye, lazima adanki naye kwa vyovyote vile. Sasa kitu kingine, yule demu hawezi kumfikia uzuri Kajala. Yaani Feza Kessy hawezi kumfikia Kajala kwa uzuri, kwa urembo, labda kwa sababu tu wanazidiana kiumri.
Lakini Kajala pamoja na umri wake yuko okay, yuko fresh. Kajala ni mkali na ni mzuri. Alafu Kajala ni maarufu kuliko Feza Kessy. Yaani Feza Kessy sio maarufu kama Kajala. Yaani kwa vyovyote vile ina maana kwamba akitaka Feza Kessy ajulikane, lazima Hamo atumie pesa nyingi kumtangaza Kajala, kumtangaza Feza Kessy. Yaani kumtangaza Feza Kessy ajulikane kama anavyojulikana Kajala. Sasa Kajala kaanza kujulikana toka kwenye comedy, kwenye kuigiza kule. Sasa umaarufu kaanza kuuchukulia kule. Sasa alivyoingia kwenye Bongo Flava ndo kawa maarufu zaidi.
Okay, kwa design fulani hivi Harmonize amebugi kwenda kwa Feza Kessy.
Yaani ni kwamba mimi nashindwa kuelewa kwamba alitafuta mademu wakali ambao wenyewe, yaani kama ingewezekana angemrudisha Kajala.
Kwa alinew mkataba.
Ya alinew mkataba arudi tena kwenye kazi. Sio kimapenzi, kwenye kazi. Full stop. Lakini sasa ameenda kumchukua Feza Kessy. Sasa Feza Kessy ni maarufu, anamjua nani? Sasa kinachotakiwa afanyike, itumike fedha nyingi kumtangaza Feza Kessy. Atumie fedha nyingi kumtangaza Feza Kessy akiwa Konde Gang. Yeah.
Okay, watu wanasema kwamba mshikaji hivi sasa Harmonize ni mtu ambaye ana trend sana. Ukiangalia drama zote ambazo zinazungumzwa kwenye mitandao ya kijamii ni Harmonize. Harmonize ni msanii ambaye ana jina kubwa, kila kitu ambacho anakifanya watu wanakizungumzia. Harmonize amemzidi Diamond. Diamond amepigwa chini kabisa na kiki za Harmonize. Diamond haonekani tena. Hii unaizungumziaje Bakari? Jamaa amepigwa chini na Harmonize.
Diamond, yani Harmonize hawezi kumpiga chini Diamond. Yani Diamond, Harmonize hawezi kumpiga chini Diamond kwenye umaarufu. Sawa, kwenye umaarufu kujulikana. Sawa. Yani ni kwamba uwezekano hayupo kabisa kwamba anajulikana zaidi Hamo kuliko Diamond. Hiyo ni never, haiwezekani.
Sasa huoni kwamba saizi Diamond yuko na Zuchu wake, Harmonize kidogo utamuonekana na Feza Kessy mtandaoni, watu wamelipuka huko wanasema kwamba huyu mtoto balaa huyu. Yaani Diamond tena na Zuchu wake haonekane, anayezungumziwa saizi ni Feza Kessy na Harmonize mzee wangu.
Sasa sisi tunazungumzia swala la Feza Kessy na Hamo kwa sababu tu kwamba kaenda kuokota Feza Kessy, hakuna anayemjua, na sisi tunamwambia kwamba kwa nini umemwokota huyu? Ungefanya vyema ukarudia na ukamchukua yule Revan, ukamchukua Kajala akarudi. Sawa, ukampa mkataba mwingine akawa sio mpenzi wako, lakini ukawa unafanya naye kazi za kutoa baadhi ya nyimbo. Sawa. Sasa leo unakwenda kututafutia Feza Kessy. Feza Kessy hana umaarufu kama Kajala. Sasa tukikwambia umrudie yule utasema haiwezekani.
Kwa hiyo penzi la Feza Kessy na Harmonize ni kama penzi la mchongo hivi.
Yeah, of course. Yaani ni hivyo tu, kutafuta kiki. Ile penzi kutafuta kiki. Na ndio maana unaona anatukanusha sisi. Sawa, mashabiki wa mziki wa Bongo Flava. Sawa, anakataa kwamba mimi huyu sio mpenzi wangu. Huyu mimi niko naye kikazi zaidi. Hamna kitu kingine kinachoendelea dhidi ya kazi. Sawa, inaweza ikampa faida lakini itachukua muda kidogo. Itachukua muda kidogo kwa sababu Feza Kessy hakuna anayemjua. Feza Kessy hakuna anayemjua. Ndio kwanza umaarufu unaanza kuwa mkubwa zaidi. Kama akafanya collab na wa Nigeria, ni huko huko Nigeria na kwa muda mrefu. Sawa. Kwa hiyo kama ni mtu alikuwa hajulikani, ameingia kwa Harmonize, anatakiwa kujulikana, itachukua muda miezi 6 mpaka mwaka. Miezi 6 mpaka mwaka. Sasa ukija kuangalia ni kwamba kinachokuja kutokea ni kwamba Hamo fedha hana ya kumtangaza mtu, ya kumlandi mtu, kumfanya mtu ajulikane zaidi tena ghafla bin vu au kwa muda mfupi. Sawa, kwa sababu ili kwa muda mfupi aweze kuwa maarufu zaidi inatumika fedha brother. Lazima itumike fedha. Sasa fedha ipo ya kumtangaza mtu ili awe maarufu zaidi, ili upate faida. Yasije yakawa kama yale yale ya Kajala. Sawa, sababu alivyoondoka Kajala muda mfupi tu, wiki moja wiki mbili, tayari akawa hajulikani. Sasa Hamo kama amelala vile, kama kafungiwa sehemu. Sasa tunataka kuona kwamba kwa Feza Kessy umaarufu utakuwa ni mkubwa zaidi kama alivyo kwa Kajala. Tunataka kuangalia hii kitu. Sawa bwana, sababu tayari wiki haijapita, wiki mbili hazijapita, tunataka tuone kwamba itakuwa ni muda gani wa kupata umaarufu, na umaarufu utatengeneza maslahi, atapata faida au itapatikana hasara. Lakini mimi ninachotaka kukiona ni kwamba Hamo vitu vyote anapata hasara, yeye hapati faida.
Kwa hiyo kwamba kuwa na Feza Kessy kwamba jamaa atapata hasara hapo.
Sioni. Yeah, of course. Yani mimi naamini hivyo kwamba mademu wote lao wachukua Hamo, sawa, wanakwenda kumshusha tu. Yeah, wanakwenda kumshusha kimziki.
Kwa sababu mademu wote waliokuwa nao hawa, ni demu gani ambaye alikuwa naye akapata tunzo ya kimataifa kwa Waarabu ama kwa Wazungu? Au alichukuliwa jina lake la Hamo likaandikwa pale kwenye kushiriki, kwenye kupigania zile tunzo? Vitunzo alivyoviokota ni hivyo kibongo ambavyo vimechongwa michongo tu ya mbao basi, sio madini kama yanayotoka Arabuni, yanayotoka kwa wazungu kwa Amerika. Sasa tunataka kuangalia, je, huyu nyimbo atakazozitoa yuko na Feza Kessy kwamba zitamfanya aingie kwenye tunzo?